Taila tulionao Afrika unaopelekea tuendelee kuteswa na kuumizwa kirahisi ni vile ambavyo mtu anakuwa yuko tayari kupewa baiskeli ama pikipiki ili aendelee kuwa kwenye umoja wa watu ambao wanahusika kuumiza na kutesa watu. Sasa mwisho yote huyu mtu anaweza kawa anasema kwamba unajua, ukijua kula na kipofu ni vizuri sana, lakini bila kufahamu kwamba yeye mwenyewe ndiye kipofu, na ni kipofu kwa sababu ndugu yake anaumia, ndugu yake anaumizwa, alafu yeye anaona ni kama baiskeli aliyopewa, pikipiki aliyopewa ni kitu cha maana kuliko ndugu yake kuumia ama ndugu yake kuumizwa. Tungekuwa ni watu wenye akili timamu, ndugu yako anavyoumia ama anaumizwa, ungeacha kuhangaika na baiskeli, ungeanza kuuliza, ndiyo unanipa baiskeli, lakini kwa nini kwanza usiache kuumiza ndugu yangu? Kwa nini kwanza usiache kuteka? Kwa nini kwanza tusianze kujua waliowateka watu ni akina nani? Ni nani amehusika? Kwa nini msitupe majibu kwanza ya waliotekwa? Sasa mwisho yote ninachokiongea hapa ni kwamba vipofu ni wale mliopewa baiskeli na pikipiki ili kupoozwa. Kama kweli nyie mngekuwa mnaona zile V8 wanazotembelea wenzenu, mngesema tupeni na sisi hizo. Lakini kama hiyo haitoshi, uhai wa ndugu zenu haufanani na V8. Uhai wa ndugu zenu haufanani na baiskeli yoyote. Mwisho yote mngepambana kwanza kwamba usinipe chochote, bali rudisha kwanza uhai wa ndugu yangu, rudisha kwanza uhai wa wale waliopotea, tujue wako wapi, tujue wamepelekwa wapi, tujue nani aliyopeleka na walienda kufanya nini.